Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku hii ya leo tuko hapa, lakini si kwa lolote ila ni ile sifa aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake ya wale waumini watakaokuja baada ya sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliposema Mwenyezi Mungu, alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale waliokuja baada ya as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin ila yaumiddin, wanasema e Bwana wetu, tutakie msamaha na ndugu zetu waliotutangulia sisi pamoja na imani. Ni sifa ya waumini wa zama zetu hizi, kuanzia zama za sahaba zilipomalizika na zama za tabiina, basi sifa yao kubwa ni kuwaombea msamaha waliotangulia pamoja na kujiombea msamaha wao wenyewe. Leo hapa tumekusanyika kutoka sehemu mbalimbali, lakini ndugu yetu Abubakari ndiye aliyetukusanya kwa ajili ya dua ya mzee wake na wazee wake kwa ujumla. Lakini sio mzee wake tu, ila tunapomzungumzia Sheikh Shaabani tunamzungumza kiongozi wa dini katika maeneo haya, mtu ambaye amefanya kazi ya dini na ameyahui maeneo haya. Sisi wakati tukifungua macho tunawaona kina Sheikh Maliki hawa, lakini hawa ni wanafunzi wa yeye kwa namna tulivyoelezwa. Kwa hiyo mashallah, ni jambo kubwa sana. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa tuyaendeleze. Sheikh Bakari ambaye ametualika kuja hapa amefanya mambo mawili kwa pamoja. Kwanza, ameilinda heshima ya mzazi, lakini pia ameilinda heshima ya shekhe. Tukisema kuilinda heshima, heshima ipo tu hata usipomwombea mtu Mungu. Lakini sasa wewe ambaye una mzazi wako, wewe ambaye una shekhe wako au shekhe wa mashehe zako, unatakiwa akiwa hai umuonyeshe heshima yako, umuadhimishe, umtende wema, kila aina ya wema, uepuke kumfanyia maovu mabaya, kumfanyia ukosefu wa adabu na kadhalika. Lakini mtu akishakuwa amefariki, basi hakuna jingine la kumfanyia zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wema wa kumtenda mzazi akiwa hai ni kumtunza. Wema wa kumtenda mzazi akiwa hai ni kuwa karibu naye, kumtii, kumsikiliza, kumfuatilia ana shida gani uitekeleze. Lakini sasa akishakuwa amekufa, huwezi tena kumpelekea chakula. Kwamba sasa katika bajeti zangu kuna posho ya mzee hapa. Huwezi tena kumpelekea koti wala kanzu. Au kama ni mama, huwezi tena kwamba sasa nampelekea kitenge sasa avae. Hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini wema wake ni dua. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifa amali yake yote imekatika ila amali ambayo inatokana na mambo matatu.
Ikiwa mambo matatu hayo aliyatenda katika uhai wake, basi mtu huyu amali yake inaendelea, anaendelea kupata thawabu kama vile ambavyo angeliweza kupata thawabu akiwa hai kwa kutenda amali. Akazitaja amali hizo akasema ni sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Kama wewe ulikuwa una shamba lako umesema hapa pajengwe msikiti, ulikuwa una shamba lako ukasema hapa pajengwe madrasa, ulikuwa una shamba lako ukasema hili kuanzia leo nalitoa ni la msikiti, mazao ya kilimo hapa yaende msikitini. Ulikuwa una uwezo ukakuta mtu ana kiwanja anataka kujenga msikiti, ukajenga msikiti, ukachangia ujenzi wa msikiti, ukachangia ujenzi wa madrasa, ukachimba kisima watu wakachota maji, ukafanya jambo lolote ambalo mpaka baada ya wewe kutoka katika huu ulimwengu bado linaendelea kunufaisha na kutumika. Wewe umefanya sadaqatin jaria, na madamu kitu kile ulichotoa, kitu kile ulichofanya kinaendelea kutumika, basi wewe unaendelea kupata thawabu. Msikiti uliojenga unaendelea kuswaliwa, madrasa uliojenga watu wanaendelea kusoma, unaendelea kupata thawabu kwa watu kusoma katika madrasa ile. Na hata kama umejenga madrasa yako ya miti, baadaye watu wakasema hapa tunajenga madrasa ya tofari, wakaivunja ile. Kwa kuwa wamevunja ile wakajenga ya tofari kuendeleza madrasa yako, wewe bado unaendelea kupata thawabu kwa ujenzi wa madrasa ile. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi, anayeanzisha katika Uislamu jambo lililozuri hupata malipo ya jambo lile na malipo ya mwenye kulitenda baada yake. Kwa hiyo unapojenga hiyo madrasa ambayo imevunjwa, wewe ndiye mwanzilishi, unaendelea kupata thawabu za sadaqatin jaria. Au ilmi yuntafau bihi, au ilmu ambayo watu wanapata manufaa kwa ilmu hiyo. Umesomesha ilmu ya dini, watu wanasoma Qur'ani. Mtu akila akisoma harfu moja ya Qur'ani, basi unapata thawabu, hupata thawabu yeye 10 kwa harfu hiyo ya Qur'ani moja vile akiisoma. Basi huyu akipata thawabu 10, aliyemfundisha yeye anapata 10, na aliyemfundisha huyo aliyemfundisha anapata 10, na kila aliyefundisha ilmu ile mpaka ikakufikia wewe atapata thawabu 10 kwa ile harfu moja. Sikwambii ukaisoma Suratul Baqara yote ukaimaliza, ni harfu ngapi umezisoma? Ukasoma Qur'ani yote ni harfu ngapi? Lakini mbali ya hivyo tunaswali. Ukiswali unapata thawabu. Aliyekufundisha namna ya kuswali anapata thawabu. Au ilmi yuntafau bi. Kwa huenda ukaendelea kupata thawabu wewe mpaka siku ya Kiyama. Lakini ilmu yoyote inayonufaisha, hata kama ni ilmu ya kidunia, umemfundisha mtu hesabu ambazo sasa hesabu zile zinampa riziki, zinamsaidia kwa jambo lake lolote. Umemfundisha mtu ufundi, umemfundisha mtu kilimo, umemfundisha mtu kufuga. Sharti ni moja tu, iwe ni lillahi taala basi. Maanake hapa ni muhimu tupazingatie. Sio kadhani kwamba wewe ukimfundisha mtu tu kulima basi tayari unapata thawabu, ukamfundisha seremala wapata thawabu, hata kama wakati ule ukimfundisha hukuwa na nia ya kuwa unamfundisha upate thawabu. Sharti nia hiyo iwepo, na si huko kwenye seremala tu, hata huku kwenye dini pia. Kama wewe ni mwalimu wa madrasa unasomesha, lakini ili upate mshahara, unasomesha ili upate heshima, unasomesha kwa sababu tu umewekwa kwenye nafasi ile, huna pengine pa kukimbilia. Wewe humo kwenye hii hadithi. Sharti iwe innamal a'malu wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakashia yeye ibada. Kwa hiyo ikhlasi ndio kitu cha kwanza ambacho ukifanya jambo lolote thawabu unazipata. Hata jambo la kimaisha ukilifanya kwa kutaka radhi za Mungu, Wewe unakwenda shamba lako mvua kama hii, ukifika unalima unapanda. Lakini nia yako ni kwamba ninapanda nipate riziki ya halali ili niwaposhe, nitekeleze amri ya kulisha wanangu, amri ya Mwenyezi Mungu, nitekeleze wajibu huo ili nipate nguvu ya kufanya ibada, ili nipate pesa zitakazoniwezesha kununua kila ninachokihitaji katika ibada zangu, ili nitoe michango katika mambo ya kiakheri. Basi wewe umelima, kuanzia pale ukilima mpaka utakapovuna unapata thawabu. Kwa hiyo ilmu yuntafau bihi, ilmu yoyote ile mtu atakayofundisha ina manufaa, lakini ikhlas ndio kitu cha kwanza. Lakini pia ilmu ya dini ina faida zaidi kuliko ilmu nyingine, sababu ilmu ya dini mtu hataitumia ila katika ibada tu, kila analofanya ni ibada. Atatekeleza wajibu, ataepuka haramu, atatekeleza sunna. Yote hayo wewe uliyefanya ukamsomesha yule, unapata zile thawabu. Au waladin salihin yad'u la, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vile vile, au mtoto mwema atakayemuombea Mungu yule bwana. Kama wewe umezaa mtoto, umemlea malezi mazuri, akawa mwema, basi wewe thawabu zake unazipata mpaka mwisho wa umri wake huyu. Na kama na yeye amelea akaacha watoto wema, thawabu unazo, unazipata. Ala kulli hali, mtu aliyekwisha kufa kheri yake kubwa inatokana na walio hai, ima kuwa amewacha amali njema, ameacha jambo katika haya matatu linampatia thawabu, au watu wanakusanyika kumwombea Mungu. Na ndugu zangu, hakuna mahali pa kumridhisha mzazi zaidi ya hapo. Kama unataka mzazi wako awe radhi hasa na wewe, lazima utenge siku za kumwombea Mungu, utenge muda wa kumwombea Mungu. Na unapowakusanya watu kama hivi kutoka sehemu mbalimbali, na yeye kule aliko anaona kwamba wale wamekusanyika kwa ajili ya kuniombea Mungu kwa Mola wangu, basi moja kwa moja wewe radhi za mzazi wako unazipata. Pale tulivyoambiwa ridhallahi fi ridhal walidaini, radhi za Mwenyezi Mungu zi katika radhi za wazazi wawili. Hii si kwamba ni wazazi wawili walio hai tu. We angalia mtu anapokwenda kinyume na mzazi wake kwa jambo ambalo alikuwa halipendi wakati yuko hai, huharibikiwa mtu yule. Nadhani mmeshaona mifano mingi eh? Ikiwa baba kuna jambo alikuwa halitaki ulifanye, na pengine alikukataza usifanye, alafu akawa amekufa ukalifanya, basi wengi nimewaona wameharibikiwa. Kuna mwingine kakatazwa na mzazi wake, bwana, mke huyu sitaki umuoe huyo. Akakaa akangoja mpaka mzazi kafa, tajiri ana uwezo mzuri, akaenda akamuoa yule mke. Alifilisika zikaisha mali zote, halafu vile vijumba jumba vilivyopo wamegombana na mke, mke kenda mahakamani atakazigaiwe. Unaona eh? Lakini hiyo ni radhi ya mzazi. Huo ni mfano mmoja nimetoa, lakini iko mingi sana ya mtu ambaye hendi sawa na mzazi wake. Na hata ukiangalia huku kwetu Sambani huku tina watatewa pazi, sio? Unaonaje yule baba mpazi yule ukienda naye kinyume? Hakuna wanaoharibikiwa kwa kwenda nao kinyume wale. Sasa unafikiri kwa sababu gani? Ni yule mzazi aliyetangulia amekuachia ndugu yake akulee, akutazame, alafu sasa wewe unakwenda kinyume na yule ndugu yake unamdharau. Kinachotokea ni nini? Ni wewe kuharibikiwa. Kwa hiyo wazazi hawa wakiwa wamekufa ni hatari zaidi kuliko wakiwa hai. Ukimwendea mzazi kinyume wakati amekufa, wewe ni zaidi kuharibikiwa. Na ndiyo maana hata wale wazazi wanaowapenda sana watoto wao, ikiwa mtoto amekosea hajaomba radhi, utamsikia mzazi anamtuma mtu, usiye kamwambia huja mnu tuta miaka jeombwa msamaha. Kwa wale wenzetu ambao watakuwa hawajanielewa, maana yake mzazi ikiwa anampenda mwanawe lakini mtoto yule amemkosea hajamuomba radhi, Huwatuma watu wakaambia, jamani, mwambieni yule mwenzenu kaburi huwa haliombwi msamaha. Na ni kweli akifa ndio utaanza kuharibikiwa. Pengine akiwa hai wala athari haionekani, lakini akishaondoka tu. Sasa ile kwamba tuta aliombwi msamaha, maanake huyu mzee anataka umuombe kabisa radhi akiwa hai. Ukimkosea mzazi aliyekufa, huwezi tena kumwomba msamaha. Kama ulimkosea akiwa hai hukumwomba msamaha, wewe ndio bahati yako mbaya, ndio umekwisha kabisa. Lakini kama umeyafanya yale ambayo anayachukia wakati kesha kufa, basi kabla hujaharibikiwa haraka rudi nyuma, yawache mara moja, utapata radhi zake. Kama huko aliko ataridhia na yale utakayoendelea kumfanyia hapa duniani. Kwa kama hivyo, hapa tumekutana kwa ajili ya mzazi, lakini pia tumekutana kwa ajili ya shekhe. Shekhe ni mzazi pia wa kiroho. Shekhe pia ni mzazi wa kiroho, na mara nyingi ukimkosea shekhe ndo waharibikiwa sana. Wafanyaje? Waharibikiwa sana, kwa sababu yeye akikasirika akasirika moja kwa moja. Yule mzazi ambaye amekuzaa anakasirika huku anakijihuruma huruma kidogo, anaweza akakaa pembeni akasema Mwenyezi Mungu muongoze yule. Lakini shekhe anaweza akakasirika kwa sababu huyu anamdharau, kwa sababu mimi sikumzaa, mimi kwa sababu sio baba yake niliyemzaa, ndio maana anamdharau. Haya, tumwachie Mungu. Mbali ya hivyo pia Mwenyezi Mungu anathamini zaidi yule aliyekusomesha na aliyemsomesha aliyekusomesha. Anamthamini kwa sababu huyu aliyekuzaa amekuleta duniani ukiwa wewe ni mtu tu, lakini aliyekupa ilmu huyu amekupa thamani. Na ni hivyo hivyo na yule aliyekupa ilmu naye ana mrithi wake pia. Watu wengi sana wanaharibikiwa katika waalimu, katika wanawazuoni, wanaharibikiwa kwa kuona huyu hajanisomesha mimi, na pengine huyo ndio aliyewekwa na shekhe wako. Bwana wewe kaa hapa, fanya kazi hii, halafu wewe unakuja kumdharau, unasema huyu hakunisomesha. Lazima uharibikiwe. Na kwa bahati mbaya kuharibikiwa sio rahisi kujijua kama unaharibikiwa. Tufuatilieni sana mtu ambaye hapatani na mwalimu wake, mtu ambaye anamdharau mwalimu wake, mtu ambaye anamdharau hata huyo tatempazi wa shehe wake. Fuatilieni sana, utamkuta kitu cha kwanza kabisa ni wale wale wanafunzi wake kumgeuka. Nafikiri kwa sababu gani? Ni kama tadinu tudanu. Hata huyu mzazi aliyekuzaa pia, ukimdharau mzazi wako, watoto wako ndo watakaoanza kukufanya vibaya. Sasa watu wataanza kusema kwamba watoto hawana adabu, yule ni baba yao hawamjali. Kabla hamjalaumu, hebu kwanza fuatilieni yeye na baba yake walikuwaje. Hili lizingatieni sana. Wewe ukiona watoto wako hawakuheshimu, ukiona watoto wako hawakuthamini, anza kwanza kuangalia wewe na baba yako ulimthamini kwa kiwango gani. Sana inakuwa hivi. Watu wengi, matukio mengi yaliyotokea ya watoto wasiowaheshimu wazazi wao, mimi nilipoyafuatilia nilikuta kwamba yeye na baba yake walikuwa na matatizo. Ukiuliza watu wazima walioishi na baba yake, watu wazima waliokuwa karibu na baba yake, au hata ndugu zake, watakwambia huyu bwana hakumaliza vizuri na mzee. Kwa tabu inaanza kwa watoto kwanza uliowazaa. Kwa kama wewe wataka utendwe wema na wanao, wataka utendwe wema na wanafunzi wako, watende wema wazazi wako, mtende wema mwalimu wako, hata aliyekufa pia mtende wema. Kama hivi mzee Shabani leo hayupo, sio kwamba basi kina mzee Maliki ndio wako huru hawa wafanye watakavyo. Na sio mzee Shabani tu, hata mzee Saleh Shemakange pia, si ndio shekhe wa Sheikh Shabani? Huyu atakiwa muheshimu yule.
Na huu Sheikh Maliki huu ni mtu mzima kuliko Mwalimu Ahmadi pale. Lakini Mwalimu Ahmadi yule huko kwa mzee Shemakange huko ndio kiongozi, si ndio? Basi atakiwa Sheikh Malik aishi vizuri na mzee Ahmadi. Akisema wewe ni mtoto tu mimi namzaa, Umeona? Nyinyi si wazee mwajua hayo. Sasa mimi niyajue hayo, wewe ushinde kuyajua mzee Malik? Naambia hawa vijana wenzangu hawa kwamba hata mzee Maliki pale madamu ya elimu ya Sheikh Shabani atoka kwa mzee Saleh Shemakange, nina 100% kwamba huyu hakusoma kwa Sheikh Ahmadi. Hiyo nina 100 kwa 100. Lakini akimdharau Sheikh Ahmadi, kamdharau Sheikh Saleh Shemakange. Kama kuna kuharibikiwa kuanzia hapo. Kwa ndugu zangu, mambo ya wazazi tuyatazameni sana. Wazazi wa kimwili na wazazi wa kiroho. Na msione ajabu sana mkiona kuna mtu haheshimiwi na wanawe. Tafuteni kuna nini kati ya yeye na mashehe zake. Ukipata hapo ndo utajua kwamba kumbe ndio maana. Haiwezekani wanafunzi wako wote au watoto wako wote wasikuheshimu. Haiwezekani. Atatokea mmoja asiye na adabu au wawili, wengine wote watakuwa sawa. Lakini ikitokea watatu wanne, wale wanaokuheshimu ndio wachache katika watoto wako, wewe una tatizo. Kaa chini utafakari vizuri, wewe na wazazi wako mkoje? Walkamalu lillahi wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.